Bwana, wana asilimia zaidi ya 70.
Ya 70 ya kuchukua alama 3.
Unakubaliana na Nasir, unakubaliana na timu
Mechi ngumu unajua. Hawa jamaa wamepoteza mechi zao zote tatu za awali.
hawa nani Sfaxien
Sfaxien wamepoteza mechi zao tatu za awali. Mara ya mwisho wamekuja hapa Dar es Salaam wakapoteza, na tuliona kile ambacho kilitokea dakika za mwishoni kabisa, walikuwa wana nafasi walau ya kuvuna alama moja kabla ya Kibu Dennis kuweka ule msumari.
moja kutibua mipango.
Yes, kwa hiyo hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo timu inawezekana hapo nyuma ilikuwa haina matokeo mazuri, lakini inaweza ikaja ikabadilika ghafla kutoka kupoteza mechi zao mbili za kwanza mpaka walikuwa hapo karibu kuvuna alama moja ugenini, kwenye ardhi ya ugenini.
Ndio.
Kwa hiyo matokeo ya nyuma of course ni matokeo ambayo yanakuwa yamepita, lakini yanakupa taswira kiasi fulani ya nini ambacho kinaweza kikatokea kwenye mechi ijayo, japokuwa sio kwa 100%. Na kwangu mimi sitegemei kwamba Sfaxien kwa ajili wamepoteza mechi tatu za awali basi watakuja kwenye hiyo mechi wasema fahuwa tupoteze sawa. Kuna namna ambavyo wanaweza waka react, na sio kwamba wana timu mbaya kiasi hicho. Tuliona second half dhidi ya Simba kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wanajaribu, na kama unaweza ukajisahau kidogo mbele yao wanaweza akatoa adhabu kutokana na makosa yako. Na tumeona Simba kwenye mechi mbili zilizopita za Champions League, moja ya vitu ambavyo vimewaangusha ni makosa ya mchezaji binafsi. Mfano kwenye hii mechi dhidi ya Sfaxien ambayo ilichezwa Dar es Salaam, tuliona kosa la Che Malone ndio ambalo lilipelekea wao kuruhusu goli moja, lakini hata mechi ambayo walipoteza ugenini goli 2-1, second half kidogo ni kama walikuwa hawapo tena. Yani ni kama walitoka, wali switch off, walitoka mchezoni na ndani ya dakika 5 hivi akaruhusu goli 2. Kwa hiyo kuna vitu pia vya kurekebisha kwa Simba, ni kama kuna makosa ya mchezaji mmoja mmoja, then kuna nyakati huwa wanaruhusu wapinzani wao kupata ile afueni ya kimchezo. Kuna nyakati unaweza kuona labda Simba wameukamata kabisa mchezo kama ilivyokuwa dhidi ya Bravos. First half Simba walikuwa wamekamata kabisa mchezo, pass hawapotezi, wanakimbia, wanazuia vizuri, lakini second half wakajiswitch it off tena na Bravos wakapata hadi mkwaju wa penalty na chance kadhaa wakashindwa kutumia. Kwa hiyo kuna ile kwamba Simba inabidi nafikiri ni kuanzia kwa wachezaji wenyewe. Kuna nyakati ni kama wanajiswitch off tu hivi, na kwenye Champions League ukijiswitch off, quality ya Champions League sio Dodoma, sio KMC, unakutana na timu ambayo yenye quality fulani ambayo inaweza ikatake advantage ya wewe kujiswitch off na kuweza labda kukuadhibu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo Simba pia anatakiwa kuvirekebisha, na hayo madhaifu sio kwamba nimeyaona kwenye mechi moja ama mechi mbili kwenye Champions League, nimeona kwenye mechi zao zote tatu kuanzia, yes, Confederation, kuanzia kwenye mechi dhidi ya Bravos second half walijiswitch off, kwenye mechi dhidi ya ambayo walicheza ugenini tena walicheza na Constantine second half pia wachezaji wali switch off, goli mbili zikaingia kwenye lango lao, na kwenye mechi dhidi ya Sfaxien iliyochezwa hapa Dar es Salaam second half pia hivyo hivyo Simba hawakuwa kwenye mchezo, na kuna kosa ambalo walifanya second half wakarudisha goli.
Confederation unakusudia. Walicheza na CS Constantine.
Bahati nzuri mabadiliko ambayo waliyafanya ya kuingia kina Kagoma kidogo akaja akabadilisha mchezo, aliingia pia Chamu akaja akaongeza ubora kwenye eneo la ulinzi. Tuliona Che Malone hakuanza vizuri. Kwa hiyo kwenye game zote tatu ambazo Simba amecheza kwenye Confederation kidogo kunaonekana kuna madhaifu kuanzia kwa wachezaji wao, jinsi ambavyo wanautaka mchezo kwa dakika zote 90. Kwa hiyo ni kweli nafasi ipo kwao ya kuweza kuvuna alama ugenini, lakini pia na wao wanatakiwa kujirekebisha sana. Bado hichi ambacho wamekifanya hakijitoshelezi kwa 100%.
Na.